Hisani Mayele alifunga Simba mbele ya Wawa na Onyango. Sasa alipokuja pacha ya Onyango na Inonga, Inonga akajisifia sana kwamba bwana huyu hawezi kutetema mimi nikiwepo hapa, kwa hiyo atoke nje, akamsindikiza mpaka nje. Game nyingine iliyofuata Mayele alifanya nani, Inonga alifanya tackling nzuri sana za kumzuia Mayele, lakini akawa anajisifia na akasalimia mashabiki pale walipopora ule mpira. Lakini sasa this time around ikawa ni wakati wa Mayele kujibu zile kujibu kulipa madeni wanaita. Yeye akiwa na Bangala, angalia kitendo hapa wanachomfanyia Inonga. Wanammock hivi kama wanamdhihaki kama yeye alivyokuwa amedhihakiwa kipindi kile alichokuwa amekabwa vilivyo mechi zilizopita. Sasa hebu angalia hapo, inakera kidogo kama ukiwa mshabiki wa Simba, lakini ndo mpira wetu wa Kiafrika, ndo mpira wetu, ndo vionjo vya mpira hivyo ambavyo vipo katika mchezo huu wa soka. Sasa Mayele hapo kama mtu na hasira kusema kweli, anachofanya Mayele na Inonga na Bangala kwa Inonga, unaweza kurusha ngumi, lakini kwa sababu Inonga alishafanya hivyo before, ashamock naye Mayele, kwa hiyo imebidi tuwe mpole atoke zake nje, lakini kitendo ndo kama hicho kikashangiliwa sana na mashabiki wengi wa Yanga. Hebu angalia hapo kilichofanyika. Ting ting tiki tiki ting ting.